Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tumshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ya kushirikiana mambo mazuri kutoka kwenye neno la Mungu. Ni mimi naitwa Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hebu tuombe kabla ya kuanza kipindi. Mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi nyingine tena umetupatia kushirikiana maneno yako ya uzima. Tunakusihi Bwana Yesu, Roho Mtakatifu akae pamoja nasi tunapoongea mambo haya kutoka kwenye neno la Mungu, ili sisi wote tukapate kitu kipya cha kutusaidia katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana Yesu, tukiomba na kushukuru. Amina. Somo letu la leo linasema jihadhari na kulalamika au kunung'unika. Jihadhari na kunung'unika. Tutaanza kusoma kutoka Wafilipi 2 mstari wa 14, ambapo tumeambiwa yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Tumeshaambiwa kila kitu tunachokifanya tukwepe kunung'unika, tukwepe kushindana na watu. Najua watu wa Mungu, hasa wale ambao wanajitahidi kabisa katika safari yao kutunza utakatifu, shetani bado anatafuta mahali pa kututega, kutuzuia malangoni pale tusiingie mbinguni. Wengine wanasema mbona mnazungumzia sana mambo ya kwenda mbinguni? Mbona mnazungumzia sana mambo ya jehanamu? Hakuna kitu muhimu kuliko hicho. Katika yote tunayofanya hapa, mwisho wa siku unataka mwisho wako uwe ni mwisho mwema. Kwa sababu Yesu alikuja akafanya mambo anayostahili kuyafanya kwa nafasi yake ya kufa msalabani kwa ajili yetu, kwa upendo wake kututengenezea njia. Kwa hiyo tutaendelea kukumbushana haya mambo yatusaidie. Na hili neno limekuwa likijirudia jirudia jirudia kwamba wakumbushe kina mama, hasa kina mama na mabinti, wakwepe kunung'unika. Tutaona jinsi ambavyo katika neno la Mungu, jinsi ambavyo Mungu alichukulia kunung'unika, tena kwa watu wake, wateule wake waliochaguliwa, aliichukuliaje? Waefeso 4 mstari wa 29 unatukumbusha neno lolote litokalo lililo ovu, tarudia samahani, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Tumeambiwa tuwe waangalifu na kile kinachotoka kwenye kinywa chetu. Tena Yakobo 5:9 imesema, ndugu msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Tumeambiwa tusinung'unikiane. Yaani afadhali mtu akikukosea wewe nenda kamwambie. Itakuwa ni ngumu, unaweza kaogopa atajisikiaje, atakasirika, atanipigia kelele, atanitusi. Kwa sababu ukinung'unika, ukimnung'unikia mwenzako unahukumiwa. Tena hapa hatukuambiwa tuwanung'unikie tu ambao hawajaokoka au kitu kama hicho, wenye dhambi, waovu. Yaani usinung'unike, tusije tukahukumiwa. Ina maana kunung'unika kuna hukumu, na mwamuzi amesimama mbele ya milango kwa ajili ya nini? Ya hiyo hukumu. Tukwepe. Tena tumeambiwa waraka kwanza wa Petro 4:9, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Tukaribishane bila kunung'unika. Mgeni akija wakati sio unapomtegemea, usinung'unike. Unaweza kumwambia tu samahani mpendwa, sasa hivi labda nilikuwa nataka kuingia maombi, au sasa hivi nilikuwa nataka kufanya shughuli fulani. Mwambie tu ukweli, usinung'unike. Maanake hapa ni kunung'unika hata kimoyomoyo. Kwepa, tunakuwa makini sana na hapo. Wathesalonike wa kwanza, samahani, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ina maana ikitokea jambo la kukusababisha wewe ushawishike kunung'unika, mshukuru Mungu. Sema Mungu, nashukuru kwamba hili jaribu sio baya kiasi vile. Umeona ninastahili kupitia hili. Kwa hiyo naomba nipe hekima, nipe neema, nipite katika hili salama bila kukosea. Hebu tuangalie Mungu Alionaje swala la kunung'unika kwa watu wake? Ukienda kitabu cha Hesabu 11, tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 4, inasema, kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho ya mrago. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakisema, nani atakayetupa nyama tule? Tumeona? Yaani hawa watu wana Israeli walinung'unika wakati ule katika safari ya kuelekea Kanaani. Na unajua ukinung'unika kuna mambo ambayo utanena ambayo yatakuwa ni kama unakufuru, huna shukurani, hutambui wema wa Bwana, hutambui alipokusaidia. Sehemu zingine nyingi amekusaidia pagumu kuliko hapo. Ndicho maana anasema hapo, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Kwa hiyo wapendwa, tujihadhari tusinung'unike tukajikuta tunanena maovu mbele ya Bwana. Na unajua mara nyingi mtu anayenung'unika huwa anajihesabia kwamba yuko kwenye haki. Kwa hiyo ni wachache sana wanaokumbuka kwamba inabidi nitubu. Ni hatari sana. Ndicho maana watu wa Mungu, wewe ukiwa akili yako inasema Mungu nisaidie, ikifika wakati wangu nistahili kuingia mbinguni, utajichunguza sehemu nyingi sana. Utajikuta unamruhusu Roho Mtakatifu akuonye, akuelekeze hapo uliposema umekosea. Hapo ulikuwa unaongea na simu na mpendwa, hapo uliongea vibaya. Hapo rudi karekebishe. Rudi kamwambie mwenzako, unajua wakati ulikuwa tunaongea hivi na hivi tulikosea. Hebu jaribu wewe kumruhusu Roho Mtakatifu akuoneshe ni wapi. Wengine wananung'unika, mume wangu anasumbua, lakini unakuta jinsi unavyoongea vile unakosea Mungu. Bado yule mume ana thamani mbele za Mungu. Yule mtoto anayekusumbua ambaye hatii, ni mtukutu, analeta shida, Mungu alikupa na alikuwa na mpango mwema naye. Japo anasumbua, anakuwa ni changamoto, lakini jitahidi usimnung'unikie Mungu. Mwambie Mungu, hili tatizo unalosababisha au hili ambalo huyu mume ananitendea sio haki. Bwana, naomba ulibebe, naomba unisaidie, isije kupitia hii nikakosa mbingu. Msaidie, mfungue, muombee kwa mzigo, ili mwisho wa siku kama akiamua mwenyewe kutokufuata njia ya haki, njia ya kweli, njia ya Injili, hujalaumiwa kwamba hukumuombea vya kutosha, kumshauri vya kutosha. Kwa hiyo unaona wakati ule hukumu ya Mungu ilikuwa ni hapo kwa hapo. Siku hizi tuna neema, ndicho maana wengi wanazoea ile neema, wanaichukulia kwa urahisi. Wakati ule moto ulikuwa unashuka hapo hapo. Hapo hapo bila kusubiri. Sisi siku za leo kwa kweli tunasubiri moto siku ya mwisho ile, moto wa milele, sio mchezo. Ninakuomba wewe onekana tu mjinga kwa kuogopa huo moto, utaokoa nafsi yako, utaokoa na watu wengine. Waraka wa kwanza wa Korinto 10 mstari wa 10 unasema, wala msinung'unike kama vile wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharabu. Ndio wanazungumzia kile kisa tumetoka kukisoma katika kitabu cha Hesabu 11:1-4. Mwisho nitazungumzia kwamba kunung'unika kuna madhara. Kuna madhara hata kwa afya yako, afya yako ya kisaikolojia, afya yako ya kimwili. Unakuta mtu anayenung'unika amezoea kunung'unika. Wanasema ni inaleta ile tabia mtu unaitwa wewe ni negative. Yaani wewe ni mambo yako ni chanya, sio chanya. Yaani sio mema, sio ya kuinua roho, ni ya kushusha moyo, ya kukatisha tamaa. Unaingiwa na roho za depression, anxiety, vitu kama hivyo, msongo wa mawazo. Na Mithali 17:22 inasema kweli kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Yaani unaweza kuwa mtu hata unapaswa kuwa yani unaumwa kawaida kimwili hivi, lakini una moyo wa kusifu, wa kumwabudu Mungu, unajikuta unapata nafuu. Unaweza kukuta umepatikana na changamoto kubwa kweli inayostahili yani wewe uwe na moyo mzito, lakini umeamua kuchangamkia Bwana, kumtegemea Bwana, itakuokoa na mengi sana, na hata Mungu atainuka kusaidia kwa haraka sana. Lakini mtu mwenye moyo uliopondeka inakausha mifupa. Kwa kweli na watu wanapata vidonda vya tumbo. Watu wanapata vidonda vya tumbo, wanapata blood pressure, wanapata moyo. Na hapa naomba niseme kitu. Kuna matatizo mengine tunakuwa tumejisababishia wenyewe. Na wengi wana kiburi. Yuko radhi anung'unikie watu wengine. Niko hivi, hawajanisaidia. Kumbe yeye mwenyewe ameamua akajiweka kwenye yale matatizo. Badala ya kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu, hapa nimekosea. Nilishauriwa hivi nikaamua kufanya hivi. Sasa hivi niko kwenye haya matatizo. Analaumu, ananung'unika. Yaani kuna watu wazima wengine hawa take responsibility kwa matatizo yao. Hawachukui wajibu wa makosa yao. Wanataka wamlaumu mtu mwingine. Mungu atakuangalia tu, kwa sababu kama wale unaowalaumu wako kwenye haki, Mungu atakuangalia tu na itakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo wapendwa, kama hili ilikuwa tatizo na kuhusu, nenda magotini, mwambie Mungu akusaidie. Bwana Yesu akurehemu, akusaidie na kuonesha jinsi ya kuenenda ukawe mshindi, kwa sababu hakuna chema kitakachopatikana kwa kulalamika. Na maombi ya kulalamika mara nyingi sidhani kama yanambariki Bwana. Tafuta andiko la kusimamia kwenye maombi yako na Mungu atakuvusha hapo unapopita. Ubarikiwe sana. Tafadhali share ujumbe huu na mtu mwingine, na kwa wale ambao wanahitaji kupata ratiba ya kujisomea neno la Mungu, karibu tukupatie hii ratiba ikusaidie kuweza kusoma neno la Mungu ukawe mshindi katika safari hii ya kwenda mbinguni. Barikiwe sana na kuombea na kutakia mema. Mimi Mama Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry. Hebu tuombe kufunga. Mtakatifu, tunasema asante kwa somo hili umetufundisha. Bwana, umetumulikia mwangaza pale ambapo tunakukosea, tunaomba turehemu. Pale ambapo tumenung'unika, tumekosa shukurani, hata tumekufuru, tusamehe, turehemu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ifunike dhambi hizo. Bwana, tufundishe tabia njema, tufundishe maneno ya kunena ili ya kubariki, yanatusaidia sisi tutoke hapa tunapopita. Tunaomba yote haya kwa msikilizaji, tunaomba kwa watu wote wanaosikiliza. Bwana wasaidie, tusije sisi wote kuikosa mbingu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.